Naam, karibu tena kwa taarifa za KTN News. Mkutano wa kutafuta suluhisho la mgomo wa wauguzi limeahirishwa hadi Jumatatu, huku barua za vitisho zikipepea baina ya baraza la magavana na muungano wa wauguzi. Kwa mujibu wa wauguzi, kaunti zingine 9 zitaanza mgomo Jumatatu, huku matabibu pia wakiitisha mgomo. Raila Odinga pia akizamia suala hilo. Hebu tumsikize Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Baada ya kuketi faragani kwenye afisi za Wizara ya Leba, jumba la NSSF tangu saa 4 mchana, wa kwanza kuibuka wakawa wauguzi. Mkutano ukiahirishwa, lakini zao zikawa za hamaki kwa barua iliyoandikwa na baraza la magavana kutaka serikali iache kukusanya ada za muungano huo kutoka kwa wauguzi.
They actually want to muzzle down the union by so purporting to direct the county governments, which are our employers, to now forcefully deregister our members.
Nao wauguzi wakati wa mkutano wakituma barua ya kujibu baraza la magavana na ilani ya siku 7 waondoe agizo hilo.
Membership is not determined by subscription. Once a member has filled Form S, is deemed to be a member of the union, whether subscribing or not.
Na huku Wakenya wakitarajiwa kusitishwa kwa mgomo, wauguzi wamesema mambo bado, angalau kwenye kaunti 9 ambamo mgomo haujatua kwa sasa.
Nurses signed an agreement with the government. If a government can get on its own agreement, then where are we going to leave the ordinary Kenyans? So the strike continues as we continue with the conciliation process.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kuhusu mgomo huu akisisitiza mazungumzo hayajapoteza mwelekeo.
Conciliation is a process. It's not an event. This is just the beginning. But we are determined to proceed until we give not only the short-term solution to this matter, but even the long-term solution, how we can avert the repetition of these happenings in future.
Ningependa kuuliza wauguzi wote katika taifa letu, isifike Jumatatu kama hawajarudi kazini.
Hayo yakiendelea, muungano wa matabibu pia umesema hautaachilia mazungumzo kuhusu matakwa yao ya kazi kupuuzwa na serikali.
Iwapo mazungumzo hayataanza, tumeweza kupewa ilani na watu wetu kwamba tutaita mgomo immediately baada ya tarehe 28 na watu wetu wataweza kutoka na tuweze kusukuma serikali.
Kufikia Jumamosi, wauguzi kwenye angalau kaunti 11 wamegoma wakidai marupurupu ya huduma na yale ya mavazi ya kikazi kwa mujibu wa maagano ya mwaka 2017 na serikali. Baadhi ya waliohudhuria mazungumzo ya leo wanasema kwamba hatua wamezipiga, lakini zoezi zito la mgomo huu linasubiriwa hapo Jumatatu, wakati ambapo mambo yatakuwa mahakamani pamoja na kwenye kaunti zingine 9 ambazo hazikuwa zimeanza mgomo wa wauguzi.